Ko nanyu. Degree netinye Kosi ko nanyu. Degree netinye Mama Chela ko nanyu. Masters netinye Chebet ko nanyu. Chi tugul chu. Kiakas maths nyi. Lakini hiyo madegree yote ni yangu. So mjuange mmekalia tu. Haya, nataka sasa nipatie Chepko. Na before nikupatie Chepko, nataka niongee ndio nikae, ndio wewe umalize, alafu urudishe mic kwa kina Arap Kemei. Kwa nataka niseme tu pongezi sana na karibuni sana. Hii familia yetu ni familia ya watu hawana maneno mingi. Sisi ni watu tumetulia. Vile Kipchoge amewaambia hapo, ile tu mimi nasemanga maneno the way it is, straight. Lakini hao wengine wote, kila mtu hatukuwa tunajua kama tutapata wanasiasa kwa hii familia, lakini nilijipata nimeingia kwa siasa. Na nilikuwa nataka niambie watoto mjikaze. Hii dunia iko na maneno mingi sana, na nataka niongeleshe watoto wote walio hapa. Kukuwa mwaminifu haiwezi kugharimu chochote. Kusikiza mzazi wako haiwezi kugharimu chochote. Kukuwa mvumilivu, kukuwa na patience, utaenda mbali sana. Mimi wakati nilikuwa nafanya kazi ya matatu kwa Barnaba huyu, alifika mahali akaniwachia nikawa manager wake. Sikuwa naiba hata shilingi moja. I saved my 50 shillings mpaka nikalima 7 acres yenye nilipewa na baba ya huyu. Yeah? So nilikuwa nataka niwaambie watoto wa siku hizi, shida ya watoto wa siku hizi ni group. Mtoto anamaliza form 4 ama akiwa high school, mnaanza kudanganyana, mnaanza kushikana kama groups, mnaanza kutumia vitu yenye haifai. Hii vitu yote mimi nataka niwaambie hapa, nyinyi waungwana wadogo, mnisikize vizuri. Ukiwa mwaminifu na muungwana, juzi nimekuja London, wewe Chepko, wakati ulienda dinner nilikuwauliza na huyu Chela, you can take wine. Kama unakunywa, you can take wine. Why? Because imefika kiwango siwezi kukuchunga. Ile kitu unatumia usitumie kando na nyuma yangu. Just use it. Mimi nikiona, nikijua huyu anatumia wine. Yeah. Mkaniambia mnatumia ingine inaitwa cocktail. Nikasema, "I guess your cocktail." So I'm trying to say this. Tafadhali tukaribie watoto wetu sisi wote. Na watoto, wacha niwaambie, hakuna shortcut kwa hii dunia. Soma, maliza form 4, maliza university, pata degree, hii vitu yote utakunywa, utakula, lakini usinunuliwe na mtu. Mimi niliambia huyo msichana wangu, mtu asikununulie chochote. Kama unataka kitu yoyote mniitishe. Enye, na mimi najua limit yangu, ndawaambia hii haiwezekani, hii inawezekana. Lakini isifike mahali uende ukutana na mkora huko, aanze kukununulia sijui wine, aanze kukufunza sijui nini. Mimi nataka niambie wasichana wengi hapa na watoto wetu, tafadhali sisi kama wazazi tuchunge watoto hawa. Kuna mambo ni mingi, unasikia mtoto ya so and so amekufa, na kwa hiyo funeral hawasemi ati nini iliua mtoto. Unasikia tu wanasema ati alilala hakuamka. That's wrong. Mtoto wako kama anavuta bangi, ambia marafiki yako watatu na wawili, waambie huyu ameanza kuvuta bangi. Ndio mwanze kuongelea hiyo maneno kwa meza. Mtoto wako akiwa anafanya kitu yoyote, tafadhali mimi nawaomba sana kwa heshima, msifiche. Na hao watoto, dawa ingine ya hao watoto, msidanganyike. Hii kama maneno wanasema ati watoto hawawekwi viboko ati kwa sababu shule sijui nini, wachana na hiyo story. Kama mtu bado anakunywa kwa glasi yako kwa nyumba, kanyaga huyo mtu shingo kama hasikii mambo yenye unasema kama mzazi. Msikie vizuri. Huyu mtoto yeyote mwenye bado anakaa kwako, bado anakula kwako, na hasikii kenye unasema, anaenda kufanya mambo yake kando kando, mtu asikudanganye. Hawa wangu hawa wananijua. Mimi ni mtu mzuri sana, lakini nikigeuka wanajua huyu mtu ni hatari. So mimi nataka niambie msichana wangu Chepko, congratulations. Na congratulations in advance, Chela. Unajua kama umewahi enda London, ile maisha iko kule London na baridi na nini, hawa watoto wananipatianga changamoto sana.
Na mimi nataka niwaambie pongezi. Hii barabara mmeonyesha watoto wengine ndio mimi nilikuwa nataka. Sitaki tu shortcut yote kwa hii familia. Fanya tu mambo yako. Sasa japo kwa sababu umeanza form 4. Si umemaliza degree ya kwanza. Si umemaliza masters. Si nimekuambia hapa you are now free. Unaweza fanya chochote unataka. Lakini si ati chochote kwa njia mbaya. Yaani you are free now. Siwezi kukufuatafuata tena kusema wewe nini. Wewe tatu unaongea kama watu wazima. Wewe sasa ni kama dada yangu tunaongea. Na usinifiche chochote. If there is anything, just tell me, daddy. Hata ukipata boyfriend, naambia mimi nimepata boyfriend anaitwa Kamau, anaitwa nani? Tutaongea, we have that conversation and then tutaelewana. Hata yani mtu sijasema utafute Kamau, nimesema mtu yeyote utapata sasa, yani at least mimi ninaweza ongea na wewe kuhusu hiyo laini. Yani we can discuss that. Kwa sababu sasa wewe umekuwa na heshima kubwa sana. Na mimi nataka niseme pongezi sana. Pongezi sana Mama Chela, pongezi Ann. Ile kazi hao watoto wamepitia kwa mkono wenu na naona mkiendelea hivyo mimi nitafurahi sana. Kazi yangu tu ni kufanya tu graduation, harusi, graduation, harusi, graduation. Mimi sina kazi nyingine. Nifanye tu hiyo nifurahi. Ama namna gani? Yeah. Mimi pia nimehangaika sana. Mkiniona hivi nimehangaika na nilioa mapema. Kama kuna kitu Mungu alinisaidia. Huyu Mama Chela huyu nilipata huyu nikiwa 19 years. Na nilikuwa nikiambia Maguto zile asubuhi kuna mahali ulichelewa kuoa. Hata I'm 43 years now. Na mimi niko mbele. Kitambo nifike 50, hii watu wote watakuwa wamesoma baba.